Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. What's good everybody, my name is Ricky Kisalala. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya YouTube ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, kwa maana unachopaswa kufanya wewe ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kwa Rick Media TZ. Bwana, leo hii kwenye E-Trend tuna story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na mpinzani wake mkubwa, hasimu wake mkubwa sana Alikiba. Bwana, Diamond na Alikiba bana, leo design kama bifu lao limeanza upya baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, kwamba kila mtu akaanza kumind mishe zake, kila mtu anapiga mishe zake, hakuna kumuongelea mwenzake. Lakini leo hii hatimaye sasa wawili hawa wanalichochea upya bifu lao ambalo limetajwa kudumu kwa muda mrefu sana. Nikukumbushe tu kwamba siku ya leo Diamond Platnumz amefanya press conference na waandishi wa habari pale Hyatt Hotel jijini Dar es Salaam, na kikubwa zaidi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakifanya ni kutangaza rasmi kwamba tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019 ndio litafanyika tamasha la Wasafi Festival jijini Dar es Salaam pale kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama. So hiyo ndio ilikuwa taarifa kubwa ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaitangaza katika press conference yake aliyofanya na waandishi wa habari kwenye hoteli ya Hyatt jijini Dar es Salaam. Sasa wakati wa press hiyo, mwandishi mmoja alimuuliza Diamond Platnumz juu ya uwepo wa Harmonize na Alikiba katika tamasha hilo la Wasafi Festival. Walitaka tu kufahamu kwamba pengine wamefikiria kumweka Harmonize na Alikiba kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival. Na kwa upande wa Diamond Platnumz alisema kwamba Harmonize pale WCB ni nyumbani na chochote, na wanapenda kumkaribisha Harmonize, na anatumaini kabisa kwamba ratiba za Harmonize zitakuwa sawa ili mwisho wa siku aweze kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2019. Lakini pia baada ya Diamond Platnumz kuzungumza hivyo, aligusia swala zima la Alikiba na alisema kwamba mmoja kati ya mameneja wake yupo katika mazungumzo na management ya Alikiba ili kuweza kuangalia kama kutakuwa kuna uwezekano wa Alikiba kuwa mmoja kati ya wasanii ambao watatoa burudani kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2019 mkoani Dar es Salaam. Sasa baada ya Diamond Platnumz kutangaza hivyo, kusema hayo kwenye press conference na waandishi wa habari, Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kumjibu Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho amekisema. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba ameposti picha akiwa amekaa zake kwenye kiti nini na kuandika ujumbe mmoja mkali sana, design kama this time around Alikiba ameona kwamba inatosha, acha na mimi nitoe ya moyoni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba ameandika maneno haya: Usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Unikome. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi, watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatakuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Akamtagi Diamond Platnumz, hashtag King Kiba. Yani ni kwa mara ya kwanza Alikiba anamtagi Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii. This time around Alikiba design kama mama kutoa dukuduku lake, na inaonyesha kuna mambo mengi ambayo Alikiba kutokana na kile ambacho amekiandika Alikiba anafanyiwa na Diamond Platnumz. Hayo ni mambo ambayo ameandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Si nukuu yangu, ila ni kitu ambacho amekiandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. You can drop your comment kutokana na hiki kitu ambacho Alikiba amekiandika. By the way, ameandika baada ya kuacha kuandika caption hii, comments zimekuwa nyingi sana, comments zaidi ya 10,300. So unaona kabisa kwamba watu wamereact, what's going on kati ya Alikiba na Diamond Platnumz? Kwa nini Alikiba ameamua kureact hivi? Pengine kuna mengi ambayo Alikiba anayo moyoni mwake, labda anaweza akayaongea kupitia kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Unaweza ka drop comment yako wewe kwa upande wako, kitu ambacho amekiandika Alikiba umekipokeaje? Alikuwa sahihi kuandika hivyo au design kama vile amepuyanga? You can drop your comment, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.